Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu chetu cha Wafilipi. Tuko katika ule mlango wa pili. Kuna mambo mengi, kitabu cha Wafilipi kimesheheni mambo kweli kweli, na tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa. Jana nilianza kukuonyesha jinsi ambavyo jina la Yesu Kristo, kwamba Mungu amemkirimia Yesu Kristo jina lililo kuu, jina lipitalo majina yote kwa sababu ya utii wake, na kwamba jina hili linapotajwa lazima kila kitu kitii. Kwa hiyo tulianza kuchambua ngosha mambo machache. Leo nataka nikusogezee pia mambo mawili matatu hivi uone zaidi, ili ujasiri wako katika kulitumia jina la Yesu Kristo uweze kuongezeka, ili uweze kupata matokeo sawasawa na vile ambavyo Mungu alikusudia. Lakini kabla sijaendelea tu nikukumbushe kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel. Channel yetu inakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare, na usisahau pia kubonyeza kengele. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, tunapatikana katika Apple Podcast, katika Google Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku, ambapo umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, na wewe mwenyewe umekuwa ukiwashirikisha kile ambacho umejifunza. Kumbuka wewe unathibitisha kwamba ni mwanafunzi wa Kristo. Ngoja nikwambie kitu rafiki, nakupa hongera. Wewe ni kati ya asilimia labda chini ya 1% ya Wakristo ambao wameamua kuwa wanafunzi wa Kristo. Bahati mbaya sana wanafunzi wa Kristo wengi wamekataa kuwa wanafunzi wa Kristo. Wanakuwa wanafunzi wa vitu vingine vyote isipokuwa kuwa wanafunzi wa Kristo. Na agizo tuliloachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba tukawe wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Nikushukuru wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako rafiki. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Unaweza usijue sasa hivi, lakini nakuhakikishia siku utakaposimama mbele ya Kristo utaweza kuona maombi yako jinsi ambavyo yameweza kuleta tofauti kubwa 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 mno. Unapoomba kumbuka kama ilivyo ada, nikukumbushe tu kwamba simamia Waefeso mlango wa kwanza mstari ule wa 17 hadi wa 23, Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23, na Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Pia usisahau kuomba Roho Mtakatifu pamoja, muomba Baba kwamba kupitia Roho Mtakatifu na malaika basi awasababishe watu waweze kukutana na mafundisho ya Kristo. Ikiwa hata ni baa, waweze kuwasha redio na watu waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo. Ikiwa ni kwenye daladala waweze kufanya hivyo, ikiwa ni kwenye nyumba za watu, inawezekana kufanya, ikiwa ni mtu anatembea barabarani ana simu ambayo ina redio, basi Roho amguse aanze kufungua redio na kukutana na mafundisho haya. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii watu wanapopita pita kuzurura, wengine wanaenda kutafuta vitu vya ajabu ajabu, basi wakutane na mafundisho ya Kristo. Sijui kama unanielewa rafiki. Inawezekana mwingine anaingia kwenye YouTube huko anatafuta vitu vya ajabu ajabu, lakini aweze kukutana na mafundisho ya Kristo. Na mwisho basi ni kushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya redio, vipindi vya Neema na Kweli kupitia njia ya redio. Nasema asante sana kwa partnership yako, kwa uaminifu wako, asante kwa kusimama pamoja na mimi na Kristo. Tunaona jinsi ambavyo tunawafikia watu wengi zaidi, tunagusa na kubadilisha taratibu, tunaleta tofauti kubwa sana. Piga picha hii rafiki, kama wewe umebadilika, basi jua kwa mchango wako unasababisha mtu mwingine naye aweze kubadilika. Kwa hiyo nataka upige picha kwamba Kila unapochangia gharama za injili kwa njia ya redio, nataka upige picha hii kwamba kila siku unabadilisha mtu mmoja kupitia vipindi vya redio. Na kwa maana hiyo ina maana kwa mchango kwa kila mwezi unabadilisha nafsi 30 walau nafsi 30 kila mwezi. Hiyo ni kazi kubwa mno, kwa hiyo nakupa hongera sana. Na kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner vipindi vya redio kupitia vipindi vya Neema na Kweli, basi ningekusii uweze kufanya maombi, umuulize Baba kama anataka uweze kuwa partner, alafu akwambia ndio, basi ufanye maamuzi ya kuwa partner, utoe sadaka yako ya upendo kila mwezi ili injili iweze kusonga mbele. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee, tuende moja kwa moja kwenye Wafilipi mlango wa pili, na nitaanza kusoma ule mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi wa 11, ambapo inazungumzia baada ya utii wa Yesu Kristo. Mstari wa 9 unasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Sasa ngoja nikusomee kwenye tafsiri ya Neno pamoja na tafsiri ya Biblia Habari Njema, alafu tutasoma pia na kwenye ile tafsiri ya TKU, alafu tutaangalia mambo kadhaa hapo. Anasema hivi, anasema tafsiri ya Neno, anasema kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana. Kwa hiyo Yesu Kristo ametukuzwa juu sana. Si anapozungumzia kwamba Yesu Kristo yuko juu sana, rafiki, ngoja nikwambie kitu. Ni kama vile ungekuwa unafananisha nini? Nataka uone ni kama vile unafananisha mamlaka alionao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu unafananisha na mamlaka alionao mjumbe wa nyumba kumi. Sijui kama unaweza kuona hiyo tofauti ilivyo. Ndicho kwa anapozungumzia juu sana, azungumzii kilomita, anazungumzia juu kwa maana ya tofauti ya kimamlaka, kwamba mamlaka ya Yesu Kristo ni ya juu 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 mno. Hakuna kitu chochote wala mahali popote unaweza kufananisha nayo. Kwa anasema kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana na kumpa jina lililo kuu kuliko kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sikia Biblia Habari Njema anavyosema. Anasema kwa sababu hiyo Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Yaani mambo ni mazuri, yani sijui hivi unaona jina la Yesu lilivyo. Ngoja nirudie tena kusoma. This is beautiful. Sikia. Kwa sababu hiyo Mungu alimkweza juu kabisa. Inazungumzia habari za Yesu hapa. Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sijui kama usikia. Ngoja nitakuja kurudi, ngoja niende mbele kidogo alafu nitakuja kurudi hapa nikuonyeshe kitu. Na hasa kama wewe ni mtumishi wa Bwana Yesu utanisikiliza vizuri, alafu utaelewa. Kwa wale ambao wanafahamu, ambao wameshakuja kwenye semina ambazo nazifanya na mikutano nafanya, situmii zaidi ya dakika 3 kufukuza pepo. Haijalishi kama ni mizimu kijiji, ni majini 30,000 ama nini. No, hatutumii dakika nyingi. Kwa sababu tuna jina lipitalo majina yote. Wanatii jina la Yesu. Hawatii sauti yangu, wala hawatii kwamba mwili wangu ni mkubwa ama ni mdogo, wala hawatii kwamba mimi ni mweusi ama ni mweupe. Wanatii jina la Yesu. Hawatii kama mimi ni mwanaume ama ni mwanamke. Wanatii jina la Yesu. Hawatii kwamba na washirika 30,000 ama na mshirika mmoja. Wanatii jina la Yesu. Kwa hiyo nitakuja kuonyesha huko mbele, lakini tupige hatua. Sikia TKU anazungumza, Biblia tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Anasema hivi, hivyo ndivyo sababu Mungu alimpa mahali pa heshima sana. Kwa hiyo Yesu Kristo amepewa mahali pa heshima sana. Position, nafasi aliyoweka ni nafasi ya heshima sana. Anasema mahali pa heshima sana, na akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Hivyo kila mtu atasujudu kumheshimu Yesu. Kila mtu atasujudu Kumheshimu mtu. Kila mtu atasujudu kumheshimu Yesu. Kila mtu atasujudu kumheshimu Yesu. Either unakubaliana na Yesu ama ukubaliane na Yesu, utasujudu tu. I don't care who you are, utasujudu tu. Utasujudu tu. Ndio Biblia inavyosema. Na kila mtu atasujudu kumheshimu Yesu, kila mmoja aliye mbinguni, duniani na wale walio chini ya dunia, wote watakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na hili litamtukuza Mungu Baba. Kwa either umtukuze Yesu sasa hivi kwa hiari na upige magoti mbele ya Yesu kwa hiari, ama mwisho wa siku utalazimishwa tu. Utapiga goti mbele ya Yesu na utakiri kuwa Yesu ni Bwana, alafu utakwenda jehanamu ya moto. Ama ufanye kwa hiari sasa hivi, upige goti mbele ya Yesu kwa maana ya kumtii na ukiri kwamba Yesu ni Bwana, alafu uishi katika uzima wa milele kwa hiari yako mwenyewe, ama ulazimishwe alafu uishie jehanamu. Haijalishi, mwisho wa siku Baba atakula utukufu. Nini? Mungu anapata utukufu watu wanapotii jina la Yesu. Mungu anapata utukufu mapepo yanapotii jina la Yesu. Mungu anapata utukufu kila kitu kinapotii jina la Yesu. Na yeye ndo ametengeneza namna hiyo. Kwa lugha nyingine, Mungu alimkirimia Yesu Kristo akampa jina lipitalo majina yote, ili kupitia jina la Yesu yeye aweze kupata utukufu. That is big revelation. Hiyo haka ka ufunuo ni kakubwa, my friend. Nitarudia tena. Mungu amemkirimia Yesu jina lipitalo majina yote, amelikuza na kulitukuza na kumfanya Yesu awe mkuu sana na kumpa nafasi ya heshima, ili kila kitu kilichoko mbinguni, duniani na kuzimu kipate kumtii ili yeye apate utukufu. Kwa hiyo unapolitumia jina la Yesu, jua kwamba unatengeneza mazingira ya Mungu Baba kupata utukufu. Ukitumia jina la Yesu, basi nguvu zote na uwezo wote wa Mungu unakuja kuunga mkono lile jina ili Mungu apate utukufu. Sijui kama unaipata kitu rafiki. Okay, ngoja ni pause kidogo, alafu tena mahali tukaangalia ushahidi mwingine, alafu tutarudi hapa, alafu nitakuonyesha kitu kizuri kuliko cha kukusaidia. Twende kwenye Waefeso. Haleluya, Waefeso mlango wa kwanza. Mambo ni mazuri mno. Waefeso mlango wa kwanza, kuna ombi hapa Paulo analiomba. Kwa hiyo tutasoma, ni ndefu kidogo. Nitaanza mstari ule wa 15 tutakwenda mpaka mstari wa 23. Alafu tutakuja tukazia kwenye 20 pale mpaka 23. Sikia anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami Paulo huyu, tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kumjua yeye nani? Kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Mwito wa nani? Mwito wa Yesu Kristo, kwamba aliitwa na Mungu ama aliingizwa kazini kufanya nini. Anasema jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Jinsi ambavyo mimi na wewe kama watakatifu kuna utajiri wa kutisha huko ndani mwetu. Haleluya. Anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kwa lugha nyingine, tuweze kuelewa nguvu ya ufufuo ambayo iko ndani mwetu sisi watakatifu. Nguvu ile ile iliyomfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu ndio nguvu hiyo hiyo iko ndani yangu mimi, na nguvu hiyo hiyo iko ndani yako wewe kama umezaliwa mara ya pili. Come on, come on, come on, come on. Same power, nguvu ile ile, uweza ule ule. Alafu anasema 20, aliotenda, anazungumzia wakati Yesu amefufuliwa sasa. Aliotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu. Anasema akamweka mkono wake wa kuume, yani Mungu akamfufua Kristo kutoka katika wafu, alafu akamweka Yesu mkono wake wa kuume. Nini maana ya kumweka mkono wake wa kuume? Maana yake ni kwamba mkono wa kuume maana yake ni nafasi ya mamlaka. Nafasi ya mamlaka. Aliotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Alafu anasema juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Chini ya miguu ya nani? Ya Kristo. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake. Mwili wake nani? Kristo. Ukamilifu wake aliyekamilika kwa vyote katika yote. Sasa nataka nisome ule mstari wa 21, 22 na 23.
Kuhusu hii mamlaka ya Yesu, 21, 22 na 23. Kwa hiyo kama kawaida tupite tuangalie kidogo kwenye tafsiri ya neno, Biblia Habari Njema na ile TKU, alafu mambo yanakaa mzuri. Alafu nitakuelezea kitu kizuri, alafu hutaka usumbuliwe tena. Oh, haleluya. Anasema hivi tafsiri ya neno. Juu sana, anazungumzia alipomfufua Yesu Kristo akamweka juu sana kuliko falme zote. Sasa na mamlaka, unaweza usielewe. Ngoja nikwambie kitu. Ukisema falme, kumbuka falme tunazungumzia serikali. Kwa hiyo tungeweza kuondoa neno falme tukaingiza serikali. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo Yesu amewekwa juu sana kuliko serikali zote na mamlaka, enzi na milki, na juu ya kila jina litajwalo, kwa maana ya mamlaka. Anasema si katika ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. Naye Mungu ameweka vitu vyote viwe chini ya miguu yake, yake nani? Kristo. Na amemfanya yeye nani? Yesu Kristo, awe kichwa cha vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake yeye aliye yote katika yote. Sikia Biblia Habari Njema anavyosema. Anasema huko Kristo anatawala juu ya kila tawala. Yo. Yani hapo nimesikia raha, ngoja niteremshie kidogo. Anasema huko, yani hiyo nafasi ambayo Yesu Kristo amewekwa baada ya kufufuliwa katika mkono wa kuume wa Mungu, upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Anasema huko Kristo anatawala juu ya kila tawala. Juu ya kila tawala, anasema na mamlaka, enzi na ukuu. Anatawala juu ya kila cheo kiwezacho kutajwa katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Rafiki, Najua haya mambo tunasoma Biblia tu hapa. Yaani haya mambo rafiki, ngoja nikwambie. Ndio tunasomaga unasikia raha. Kama uko nyumbani unajisahau unapanda juu ya kochi yani. Yani ama unakuta umepanda juu ya meza. Yani una ama saa nyingine unaanza kucheza huko ndani alafu unazungusha unazungusha unajikuta umetoka nje kwa sababu ya utamu. Sikia, ngoja nikusomee tena. Maana sikia tena, sikia Biblia Habari Njema mstari ule wa 21. Anasema huko, yani ile nafasi mkono wa kuume wa Mungu. Anasema huko Kristo anatawala, sio hata ana, yani sasa hivi, sio wakati ujao, sasa hivi. Anasema huko Kristo anatawala juu ya kila tawala. Yani anatawala juu ya kila utawala. Anasema mamlaka, anasema enzi, anasema ukuu, alafu anasema anatawala juu ya kila cheo kiwezacho kutajwa katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Wengine wanatawaliwa na nini? Inawezekana unanisikiliza sasa hivi unatawaliwa na kansa. Inawezekana unanisikiliza sasa hivi unatawaliwa na ukimwi. Inawezekana sasa hivi unanisikiliza unatawaliwa na sukari. Unasema natawaliwaje na magonjwa? Ya unatawaliwa. Ngoja nikwambie, kama una sukari, sukari imekwambia sasa hivi huwezi ukala vitu vya sukari. Huwezi ukala vyakula vyenye wanga nyingi. Ukila tu sukari yako ina shoot inaenda juu. Maana yake ni kwamba unatawaliwa na ugonjwa wa sukari. Kama una kansa, kuna vitu umeambiwa usile, mara unaenda kwenye chemotherapy, maana yake ni kwamba kansa ndio imekuamua ukaacha na kazi huko nyumbani. Maana yake ni kwamba kansa inakutawala. Kama una ukimwi umeambiwa kwamba my friend hali ni mbaya, na kwa maana sasa hivi umejaa wasiwasi na hofu, maana yake nini? Ukimwi na virusi vinakutawala. Kwa angalia anavyosema sasa kuhusu hiyo. Na lisi inaweza ikaenda na baba mwingine matatizo, figo zina shida, na kwa hiyo kwa kuwa figo zina shida kuna vitu huwezi kula, bila figo kusafishwa kuna mashine huwezi kuishi. Sasa sikiliza, anasema hivi. Anasema huko Kristo anatawala juu ya kila tawala, mamlaka, enzi na ukuu, anatawala juu ya kila cheo kiwezacho kutajwa katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake. Ameweka vitu vyote chini ya miguu yake. Kwa hiyo iwe ni umaskini, iwe ni magonjwa, iwe ni maradhi, iwe ni ibilisi, iwe ni mapepo, anything, chochote kile ambacho kinaitwa kitu kimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Anasema Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, yani Kristo, akamkabidhi kwa kanisa akiwa mkuu wa vitu vyote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema Yesu, vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Kristo, alafu Mungu akamchukua huyu Yesu akamkabidhi kwa kanisa. Na kwa maana hiyo sasa Yesu anasimama. Kwa lugha nyingine vitu vimewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo na Yesu Kristo amekabidhiwa kwa kanisa. Kwa hiyo automatically inafanya vitu vyote viwe chini ya kanisa. That is good stuff. Kwa hiyo anasema Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake akamkabidhi kwa kanisa akiwa mkuu wa vitu vyote. Kanisa ni mwili wa Kristo.
Kanisa ni mwili wa Kristo na ukamilifu wake yeye atakayekamilisha vitu vyote kila mahali. Anasema hivi kwamba kanisa, ama wewe unanisikiliza, wewe ndio mwili wa Kristo. Kwa kama vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Kristo na wewe ndio mwili wa Kristo, yeye ni kichwa, wewe ni kiwiliwili, maana yake basi automatically vitu vyote viko chini ya miguu yako. Kwa hiyo my friend, kama wewe ni mtumishi wa Bwana Yesu, maana yake ni kwamba una mamlaka juu ya vitu vyote, una mamlaka juu ya magonjwa yote, una mamlaka juu ya maradhi yote. Ngoja nikuonyeshe umuhimu wa hili jina. Tena nikuonyeshe story moja kwenye Luka. Mitume wamepewa wale wanafunzi 70, Luka 10. Wamepewa mamlaka ya kwenda kuhubiri Injili kama walivyopewa mitume 12. Ukisoma mlango wa 9 mstari wa kwanza anasema, ngoja tufanye hivi. Anasema hivi, Luka 9:1. Anasema akawaita wale tenashara mitume, akawapa uwezo ama nguvu na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Alafu ukienda mlango wa 10 mstari wa kwanza anasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mahali na kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Kwa hiyo alianza na 12 akawapa mamlaka na nguvu ya kudhibiti vitu vyote. Baadaye sasa hivi anatuma wale 70. Sasa sikiliza hao 70 wakati wanarudi, mstari ule wa 17. Hao 70 wamerudi kwa Bwana Yesu. Sikia mstari wa 17 anasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hata pepo. Maana anasema hata pepo. Maana ni kwamba kwao maradhi na magonjwa yamewatii, lakini anasema hata pepo. Yaani kikubwa kwenye akili ya hawa 70 ilikuwa ni mapepo, majini na mamizimu. Kwa maana anasema hata pepo wanatutii kwa jina lako. Maana yake nini? Walipopewa jina la Yesu Kristo wakaambiwa waende, anasema hata pepo wanatutii kwa jina lako. Alafu angalia, anasema akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. 19. Tazama nimewapa amri ama mamlaka, tafsiri ni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Sasa nataka nisome mstari wa 17 na mstari ule wa 19 kwa pamoja. Alafu nisome kwenye Biblia ya neno. Anasema hivi: baadaye wale 72 walirudi wamejaa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wametutii tulipolitaja jina lako. Come on. Hata pepo wametutii tulipolitaja jina lako. Kwa nini wametii? Kwa sababu jina la Yesu Kristo ni jina lililo kuu juu ya vyeo vyote vya vitu vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na hata vilivyoko kuzimu. Anasema baadaye wale 72 walirudi wamejaa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wametutii tulipolitaja jina lako. Sasa unasema mwalimu, mbona unasema 72 kule sasa 70? Ya, hii kuna debate hapo. Tafsiri nyingine za Biblia zinasema ilikuwa ni 72 walitumwa, tafsiri nyingine zinasema ilikuwa 70. Kwa hiyo isikusumbue. Kwa hiyo anasema baadaye wale 72 walirudi wamejaa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wametutii tulipolitaja jina lako. Sikia 19. Naam, anawaambia sasa, nimewapeni uwezo ama mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui. Alafu anasema hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Why? Kwa sababu mimi nina mamlaka juu ya vitu vyote vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na vilivyoko kuzimu. Kwa hiyo rafiki, unapoenda kuhudumu, anasema utakapoenda kuhudumu katika jina la Yesu Kristo hakuna roho ya malipizi. Anasema hakuna kitu chochote kitakachokudhuru. Sinashangaa sana watu wanaenda kuhudumu, kufungua watu kwa jina la Yesu, afu anasema roho ya malipizi imenirukia. Nilivyorudi tumeenda mkutano wa injili, nimeshambuliwa kule kwenye familia yangu. Ni humjui Yesu ni nani wewe, wala huelewi mamlaka ya jina la Yesu. Amekwambia amekupa mamlaka, kila kitu ni lazima kitii kwa jina lake. Lakini pia amekwambia, Yesu mwenyewe amekwambia hakuna kitu chochote kinachoweza kudhuru. Mimi nimeanza kufanya huduma, nafukuza mapepo, naponya magonjwa tangu mwaka wa 2010. Sijawahi kukutana na roho ya malipizi, wala sitakaa nikutane na roho ya malipizi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi alisema kwamba hakuna kitu chochote kitakachoweza kudhuru utakapotumia jina langu. Kwa nini? Kwa sababu jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, na ninapolitumia vitu vinatii na Mungu Baba anapata utukufu. Haiwezekani Mungu apate utukufu alafu mimi nirudi na mangeu nyumbani. Haiwezekani nitumie jina la Yesu Mungu apate utukufu alafu mimi nirudi nikute nyumbani kwangu kuna vurugu. No way, no way. Huyo sio Mungu tunayemwabudu. Inawezekana wewe unaabudu kitu kingine. Kama unamwabudu Mungu ambaye ni baba yake na Yesu Kristo, my friend, ukitumia jina la Yesu Kristo, nguvu yote ya Mungu inakuunga mkono, kile kitu kinatii, Mungu anapata utukufu na wewe unapata furaha. Come on. Ndio maana anasema mitume wakarudi wamejaa furaha. Na wewe unataka ujae furaha. Kwa zungumza na tatizo lako leo hii, lazima, lazima tatizo litatii jina la Yesu. Na ukishazungumza, amini kwamba imekuwa, amini kwamba imekuwa.
Kwa mimi naunganisha imani yangu na ya kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, ninaambatanisha imani yangu na huyu ndugu anayenisikiliza. Tunafanya maombi ya mapatano leo hii. Atakapotumia jina la Yesu Kristo dhidi ya changamoto alionayo, sio tu kwamba hiyo changamoto itang'oka na kutupwa baharini, lakini hiyo changamoto haitakaa irudi tena. Amen. Sasa rafiki, nikwambie kitu, tuandikie. Nataka utuandikie ushuhuda. Nataka unielezee umetumia jina la Yesu Kristo, matokeo uliyoyapata, ili na wengine wajue kwamba jina la Yesu linafanya kazi, sio kwa sababu ni yule ni mtumishi ama yule ni nabii ama yule ni mtume. No, linafanya kazi kwa sababu jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, na kwamba yeyote atakayelitumia basi akijua kwamba lina mamlaka juu ya hilo tatizo alilonalo, hilo tatizo lazima litii na Mungu Baba aweze kupata utukufu. Kwa hiyo nenda kamletee Mungu utukufu leo hii kupitia jina la Yesu Kristo. Basi muda kesho, tukutane kesho muda.